Ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharif Majini. Endelea kusubscribe YouTube Masjid Mtoro ili uweze kupata vipindi na mada mbalimbali popote ulipo Afrika Mashariki na Kati. Bado tuko katika darasa letu la ndoto. Tunazungumzia kipengele cha msema kweli. Sharti ya pili ili ndoto yoyote ile ihakikike kuwa kweli ni kuwa mtu msema kweli. Ili ndoto iwe ya kweli na ihakikike kuwa ndoto hiyo ni ya kweli, sharti lake ni lazima mtu awe msema kweli, asiwe muongo. Kwani inasemekana mtu anapolala roho yake huondoka na kwenda katika ulimwengu mwingine, na huko ukutano na mambo mengi ya siri kwetu, ambapo mambo hayo huonyeshwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya ndoto. Ikiwa ile ndoto inayootwa ni ya mtu aliye na tabia ya kusema ukweli daima katika kauli zake anapokuwa macho, basi ndoto ile pia huwa ni ya kweli. Lakini ikiwa kawaida yake ni kusema uongo, ndoto ile inakuwa ni ya uongo. Abu Huraira radhiallahu anha kutolewa hadithi na Tirmidhi, amesema maana yake katika hadithi hiyo, utakapokaribia wakati wa kiyama, haitokuwa ndoto ya Muislamu inakadhibisha, haitokuwa ndoto ya Muislamu inakadhibisha. Na mwenye ndoto ya kweli zaidi ni yule mwenye kusema kweli. Idha iktaraba zamani, itakapokaribia wakati wa kiyama, lam takdi ru'ya almuslim takdhibu, haitokadhibisha ndoto ya Muislamu yoyote kiama kitakapokuwa kinakaribia wakati wa zamani, idha iktaraba zamani. Lakini pia hapa tunaambiwa kuhusu msema kweli, Muislamu mcha Mungu. Sharti ya tatu ili ndoto yoyote ili ihakikiwe na kuwa kweli ni kuwa mtu mcha Mungu, kwani inasemekana ndoto iliyo kweli ni ile ya Muislamu mcha Mungu, na kila unapozidi ucha Mungu wake, na ndivyo hivyo pia daraja yake inazidi na kuwa karibu zaidi na utukufu na unabii. Na kila unapozidi utukufu na unabii, na ndoto yake pia huwa ya kweli. Na kwa nini isiwe ndoto ya kweli? Sehemu za unabii zimebaki mpaka hivi sasa. Anauliza swali, sehemu za unabii je, zimebaki mpaka hivi sasa? Kwani manabii wote wahai wao ulikuwa kwa njia ya ndoto, na ndoto zao zote walizokuwa wakiziota zilikuwa ni ndoto za kweli kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu iliyotolewa na Muslim, anasema ndoto ya mtu Muislamu mwema ni sehemu ya 46 kutokana na sehemu za unabii, kwa mujibu wa hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira. Kwa hiyo kuna manabii walikuwa wakioteshwa wakipewa wahai kwa ndoto, ukitoa wale manabii takriban kama wanne, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume Musa alayhi salatu wassalam ambaye alipewa Taurati, ukimtoa Nabii Isa ambaye alipewa Injili, ukimtoa na Nabii Daudi ambaye alipewa Zaburi. Hawa malaika Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa akiwatelemkia kwa rehma yake Allah, aidha wakionana naye ana kwa ana. Lakini wako manabii ambao walipewa ruya, maono, ndoto za kweli. Mtume akasema ndoto ya mtu Muislamu mwema ni sehemu ya 46 kutokana na sehemu za unabii. Maana yake ndoto njema ni ya 70 kutokana na sehemu za unabii. Na pia Ubada bin Samit alimuuliza Mtume, Ubada bin Samit alimuuliza Mtume kuhusu maana ya surati Yunus aya ya 64. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, wao wana mema katika maisha ya dunia na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, umeniuliza kitu ambacho hajapata hata mtu mmoja kuniuliza kabla yako.
Au mmoja katika umma wangu? Akasema Mtume ni ile ndoto njema anayoota Muislamu au anayotewa na Muislamu mwenzie. Kwa hivyo swala la ndoto ni swala kubwa sana, sio swala la kulidharau. Tunakuja katika kipengele cha usafi. Sharti ya nne, ili ndoto yoyote ile ihakikike kuwa kweli ni kuwa msafi kimwili, kwani Muislamu anatakiwa auhifadhi mwili wake kwa usafi, hasa kabla ya kulala. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku baada ya sala ya alfajiri akiwauliza maswahaba zake, ikiwa kama kati yao kaota ndoto, na akiota mmoja wao kaota, na ikiwa mmoja wao kaota, basi yule aliyeota alikuwa akimhadithia Mtume ile ndoto yake na kumfasiria maana yake, kama alivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaidi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, je, kuna yoyote yule kati yenu aliyeota ndoto katika usiku wa leo? Na anasema hakuna baada yangu atakayepewa utume ila ndoto njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna baada yangu atakayepewa utume ila ndoto njema. Wa khatama nabijina, na yeye ndio mwisho wa manabii. Lakini siku moja aliwauliza na wala hakutokea katika mmoja wao aliyeota ndoto, kwani baadhi yao walikuwa wamefuga makucha. Hii ishawahi kuitoa, wamefuga makucha marefu ambayo yameficha uchafu. Kisha akasema kuwaambia kama ilivyokuja katika hadithi, anasema vipi mtaona ndoto, kaifa tarauna, vipi mtaona ndoto katika makucha yenu marefu kuna uchafu? Kwa hivyo tunafundishwa adabu za kutaka kuota ndoto zilizokuwa njema. Kucha zisiwe chafu, nywele zisiwe chafu, malabisi yako, mavazi yasiwe machafu, nguo za ndani zisiwe chafu, na we mwenyewe ulale na udhu uliokuwa mzuri. Ukilala na hivyo vitu utaota ndoto zenye kustahiki. Adabu za mwenye kuota ndoto, anahitajika asivuke mipaka isiyowekwa na afanye mambo yafuatayo. Kwanza, asimsimulie mtu mwenye kuwa na hasadi. Adabu za kuota ndoto, usimsimulie mtu mwenye hasadi. Mwotaji asimsimulie mtu mwenye kuwa na hasadi ndoto ile aliyoiota, kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu kwa kauli ya Nabii Yakobo alayhi salatu wassalam, wakati alipokuwa akimnasihi mwanaye Yusuf katika surati Yusufu aya ya 5, Yakobo alimnasihi mwanaye, ewe mwanangu, usiwasimulie ndugu zako ndoto yako, wasije wakakufanyia vitimbi. Maana yake asimsimulie mtu asiyejua kutafsiri ndoto, lakini pia asiseme uongo au kuongeza ndoto yake. Hiyo ndiyo namna ya adabu za ndoto. Tunapokuja katika adabu za ndoto na mtafsiri wa ndoto, mtafsiri wa ndoto anahitajika asivuke mipaka iliyowekwa na afanye mambo yafuatayo. Wote maustazi, mashehe, mawalimu wenye vilinge ambao mnatafsiri ndoto, mfasiri wa ndoto anapoelezwa na mtu ambaye kaota ndoto, kabla ya kumfasiria ndoto yake, kwanza amwambie yani umeota ndoto njema. Amuulize umeota ndoto njema? Amuulize hilo swali, umeota ndoto njema? Kwani Mtume kabla ya kumfasiria mtu ambaye kaota ndoto njema, kwanza alikuwa akisema kumwambia kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu na kutolewa na Hakim. Mtume alikuwa anasema, anawauliza ni jinsi gani, anawauliza na kutafsiri ndoto au kutoa hukumu katika mambo ya dini bila ya kuwa na elimu au ujuzi ni hatari, kama alivyotuhadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaidi kutoka kwa Anas bin Maliki. Mwenye kutoa hukumu ya kidini katika jambo au akafasiri ndoto bila ya kuwa na elimu, basi ni kama yule aliyeporomoka kutoka juu ya mbingu mpaka ardhini, akafikia kisimani, akafikia katika kisima kisichokuwa na ukomo, Hata ikiwa amepatia haki. Yani maana yake wewe kama unatafsiri na huna elimu nalo, mfano wake ni kama mtu aliyeporomoka kutoka juu mbinguni akaingia katika kisima kisichokuwa na ukomo, hata kama itakuwa amepatia haki. Mfasiri wa ndoto asifanye haraka kuifasiri ndoto, bali aitafsiri kwa uangalifu na umakini, kwa sababu ndoto hutokea kama ilivyofasiriwa, kama alivyotahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ahmadi. Ndoto hutokea kama ilivyofasiriwa, na mfasiri wa ndoto asikilize kwa makini wakati muotaji anapomhadithia ndoto yake aliyoiota, na wala asifichue ndoto hiyo kwa wengine, kwa sababu ni amana. Ndoto ni amana, tunafundishwa. Mfasiri wa ndoto kwanza kabisa afikirie ile ndoto kwa akili na maarifa. Ikiwa ndoto ya kheri aifasiri, na ikiwa ya shari asifasiri. Ikiwa kama baadhi yake ni kheri na baadhi yake ni shari, atafsiri kwa kutumia ujuzi wa kutafsiri ndoto. Na mfano mzuri umetolewa na mfasiri maarufu wa ndoto aitwaye Ibn Sirin. Kasema kuna mwanamke alikwenda kumuuliza kuhusu ndoto aliyoota usingizini mwake, akasema nimemwota mtu fulani kafungwa pingu pamoja na kuogwa, na kongwa shingoni. Kaota mtu kafungwa pingu pamoja na kongwa shingoni. Akamjibu, haiwezekani, kwani pingu ni dini na imani, na kongwa ni hiana na kufuru. Pingu ni dini na imani, kongwa ni hiana na kufuru. Hawezi kuwa Muislamu na wakati ule ule akawa kafiri. Hawezi kuwa Muislamu na wakati ule ule akawa kafiri. Mwanamke yule akasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa nimeota hii ndoto nami nikiwa katika hali njema, na kama vile naiangalia ile kongwa iliyokuwa shingoni mwake katika mkanda kama ule anaofungiwa mbwa shingoni. Kaota ile kongwa iliyofungwa katika ule mkanda wa shingo kama mkanda ambao anaofungiwa mbwa shingoni. Ibn Sirin aliposikia yule mwanamke kautaja ule mkanda anaofungiwa mbwa, akamjibu mwanamke yule, ndiyo, hivi sasa nimefahamu, kwani mkanda unaotokana na mbao, na mbao katika tafsiri ya ndoto ni unafiki katika dini, ni unafiki katika dini. Hapa tuliona kwamba mtu yote anayeota mbao, ukiota mbao fundi seremala, maana yake ni unafiki katika dini, na kila moja na tafsiri yake, yani unafiki, khiana na kufuru. Kwa hivyo ndoto ya huyu aliyemuotea, ambaye amemuotea kafungwa pingu na akafungwa kongwa katika shingo yake, mtu huyu ana vitu vitatu. Kwanza ni mnafiki, alafu pili ana khiana, alafu tatu ni mtu mwenye kufanya kufuru. Ni mtu mwenye kufanya kufuru, na kufuru hiyo anaifanya na mambo ya shari yamezidi ya kheri, ambayo ndiyo pingu, kwa maana dini. Pingu ni dini. Ikawa tafsiri yake yote kwa ujumla, mtu yule ambaye kaotwa na yule mwanamke anadai jina si la baba yake na si katika kabila lake, na mtafsiri akashindwa kutafsiri ndoto, basi wakati mwingine ndoto hufasiriwa kwa jina la muotaji kama alivyotufahamisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tatazizeni ndoto, itafsirini kwa majina. Ikiwa kuna ndoto itakutatatizeni, itafsirini kwa majina. Kwa mfano jina la Sahal maana yake ni wepesi. Sahal maana yake wepesi. Jina la Salum maana yake usalama. Jina la Saad maana yake sada, maana yake furaha. Jina la Sale maana yake furaha. Jina la Ahmad na Muhammadi maana yake anayestahiki kushukuriwa. Jina la Nasoro maana yake nusura. Jina la Rashidi maana yake uongofu. Na mfano mzuri ni katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Maliki radhiallahu anhu na kutolewa na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimeota ndoto usiku ule kama anavyoota aliyelala vile. Mimi niko katika nyumba ya Uqba bin Rafi, tukapewa tende mbichi kutokana na tende mbichi ya Ibn Taibi, Nikatafsiri Rafi jina la mtu kwa tumepandishwa. Rafi maana yake tumepandishwa duniani na mwisho mwema katika akhira. Na katika dini yetu ya Kiislamu imekuwa nzuri kutokana na jina la Ibn Tabi. Na pengine ndoto hufasiriwa kwa rangi alipokufa Waraka bin Naufal, mtoto wa ami yake Bibi Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, Waraka bin Naufal yuko peponi au motoni? Anaulizwa Mtume anasema, nimemuota ndotoni amevaa nguo nyeupe, yeye ni katika watu wa peponi. Hii ni hadithi. Pia hadithi nyingine iliyopokelewa na Bibi Aisha radhiallahu anha na kutolewa na Muslim, kasema aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija radhiallahu anha, ikiwa Waraka bin Naufal mtoto wa ami yake yuko peponi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu akasemaje? Nilioneshwa ndotoni amevaa nguo nyeupe, lau kama angelikuwa ni katika watu wa motoni angekuwa kavaa nguo ya rangi nyingine. Kwa hivyo kama inavyoonyesha hapa kwamba nguo ya rangi nyeupe hubashiria kheri, na huenda ndoto zikafasiriwa kwa njia ya methali za manabii. Mfano mzuri ni ule wa methali ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Siku ya Nabii Ibrahimu alipokwenda kumzuru mwanaye Ismaili, kwa bahati mbaya hakumkuta, lakini alimkuta mkewe Ismaili, kisha akamuuliza. Alipomuuliza akamwambia hali na maisha yao. Yule mwanamke alianza kulalamika sana. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu alimwambia mwanamke huyo, yani mkewe Ismaili, amweleze mumewe, badilisha kizingiti cha mlango wako, badilisha kizingiti cha mlango wako, ambayo kwa tafsiri ilikuwa ni kumpa talaka mkewe. Mfano mwingine ni ule wa methali ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam, alipoingia kwa mwanamke muovu akimnasi mambo ya dini, alisema anaingia tabibu daktari kwa mgonjwa, na maana yake ilikuwa anaingia tabibu, yani anaingia mwenye ilmu, na kwa mgonjwa, yani kwa mwenye dhambi au muovu. Kwa hivyo hata mtu akiota daktari anaingia kumtibu, basi tafsiri ya ndoto ni ile, haibadiliki. Mfano wa tatu ni ule wa methali ya Lukumani wakati alipomwambia mwanaye, badili tandiko lako, badili tandiko lako, ambayo ilikuwa na maana badili mkeo, na atakayeota na badili tandiko lake basi atamwacha mkewe. Mfano wa nne ni ule wa methali ya Abu Huraira radhiallahu anhu, alisema wapaka rangi kwa maana ya waongo. Kwa hivyo yule atakayeota anapaka rangi, mtu yule ni muongo. Kwa hivyo kumbe ukiota unapaka rangi maana yake ni muongo. Ukimwotea mtu anapaka rangi sehemu, huyo mtu ni muongo. Au wewe unapaka rangi, kwa tafsiri maana yake wewe ni muongo. Na huenda wakati mwingine ndoto zikafasiriwa kwa kinyume kama ifuatavyo. Mfano, yule atakayeota analia, ina maana atakuwa na furaha, na yule atakayeota anacheka, ina maana atakuwa na huzuni. Na huenda mara nyingine ndoto zikafasiriwa kwa kuongeza, kupunguza kama ifuatavyo. Kama tulivyosema, kulia furaha, lakini ikiwa kulia kwa kelele basi ni msiba. Ikiwa unaota unalia kwa kelele ni msiba. Ikiwa unaota kulia kwa kutokuwa na kelele ni furaha. Na tukasema pia kucheka si huzuni, lakini ikiwa kucheka kwa kutabasamu ndoto ile ni nzuri. Lakini ikiwa pia unacheka kwa kutoa kelele, kuna namna nyingine. Hapa kuna ndoto zisizofasiriwa. Kuna baadhi ya ndoto huwa haziwezekani kufasiriwa kutokana na jinsi hali ya mtu wakati alipoota au kufuatana na ndoto jinsi ilivyootwa. Nazo ni kama zifuatazo. Wakati mtu kalala hali ana janaba, ndoto yake haifai kufasiriwa. Wakati mtu kalala hali kalewa, ndoto yake haifai kufasiriwa. Mtu kabla ya kulala akawa anafikiri kitu na kukitamani kile kitu kisha akaota vile vile, ndoto yake haifai kufasiriwa. Ndoto mbaya yenye kuhofisha na kuhuzunisha kutokana na shetani, ndoto hizo hazifai kutafsiriwa. Ndugu yangu mpendwa, lakini pia kuna ndoto za manabii tutakuja kuzieleza mbeleni. Ndoto za manabii na tafsiri za duniani ya sasa. Ndoto za manabii na tafsiri za dunia ya sasa. Hapa tulikuwa tukitoa mwongozo kidogo Adabu za mfasiri ndoto. Ndoto anayeota anatakiwa awe mkweli. Sheikh Jafari amekuwa makini pale, lakini pia tukaeleza mambo mengi sana sana, na tutaendelea kufasiria wewe ambaye una maswali mengi na ya msingi katika ndoto zako, na ndoto zinatoa mustakabali mzima wa maisha, kwa sababu manabii waliota, maswahaba waliota, mitume waliota, mashekhe wanaota, maustazi wanaota, maulama wanaota, watu wa kawaida wanaota, wafanyabiashara wanaota, wakulima wanaota, watu wa kila namna wanaota, na wote wanahitaji kupata tafsiri ya kweli kabisa. Ndugu zangu, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, endelea kusubscribe YouTube Masjid Mtoro TV ili uweze kupata faida kubwa na tafsiri mbalimbali za ndoto. Alamsiki wakati kama huu, saa kama hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.